Siku ya leo tumebahatika, wacha niseme we are blessed, okay, kuwa na Pastor Deya. Pastor Deya, karibu sana kwenye kipindi.
Welcome, well, listeners. This is Archbishop Deya here.
Okay.
I'll be getting problem in Swahili, but you will excuse me when I add some my
Okay. Oswayo nyathini ngumu.
Ya Swahili kwa Wajaluo si kitu rahisi. Sisi Wajaluo na Swahili tulienda kombo. Kisungu ni sawa.
Okay.
Yeah.
Hey, my friend, you don't say.
Yeah.
Wow, Pastor Deya, nafurahi sana kujumuika nawe siku ya leo katika kipindi changu.
Asante sana.
Mambo mengi tumeweza kuangalia kwa runinga, mambo mengi yameweza kusema kuhusu Pastor Deya.
Right.
Mambo mengi, na nikianza tu kuuliza, is Pastor Deya controversial?
Pastor Deya is controversial, and that is a very good title to me. Controversial meaning somebody who does not do things the way people does them. And that's me.
You don't conform to the norm.
If I do to the normal things, then I will not be able to be fulfilling my vision.
Okay.
Because Bill Gates is the billionaire on earth. He was controversial with education, and he invented something at least make him what he is. So in order for somebody to make your vision and make what you are, you don't do things that people have done.
Okay. Jina lako linapotajwa ama linapozungumziwa ni kwamba watu wengi relate you to miracle babies. Unaposema Pastor Deya unaulizwa which one? Pastor Deya miracle babies?
Oh, that is what the media blacklisted us with.
Okay.
You know, media is very, very, very dangerous, and they can tend to you what they want you to be. Well,
But we feed people with what we get. We don't make news.
yeah, there are some intellectual and the professional media people. I think media people is a wider thing that even the stupid, foolish people, when they get the microphone, they speak. This guidance of the law guiding the media, controlling them, is just is madness.
Jaribu kidogo Kiswahili.
Kiswahili ni ngumu, lakini naweza kusema ya kwamba watangazaji kuna wengine ambayo si hawana hekima ya kazi wanaofanya.
Ndio.
Wale watangazaji wa maana wanakuwa na mpaka ya kutangaza mpango wao, lakini media hii ya sasa wanaweza kusema kitu wanataka we watu wajue. Mimi naitwa controversial because I was not ordained with anyone, God ordained me. And if I was could be, kama ningekuwa nimeordainiwa na mtu, basi sitakuwa controversial. And regarding the word miracle baby, that is what I don't take it the way people said it. I am not a miracle baby pastor.
Kwa sababu uko hapa Pastor Deya, tuachane na media, tuachane na vitu vingi.
Yeah.
Kwa sababu uko hapa katika kipindi cha Ilikuaje, pengine ungetuelezea hizi stories za miracle babies, did they really happen? Was it really a true story?
The question ilikuwaje is very important. Wacha nieleze kinaganaga na uelewe.
Okay.
Mimi ni mhubiri, nilianza kuhubiri hapa Kenya, na ile muujiza nayofanya ni ya Yesu mwenyewe ndiye anafanya hizo muujiza.
Ndio. Okay.
Maombi ya muujiza nimefanya mara mingi sana. Sasa hii jambo ya miracle baby hausiki na mimi. Mimi sijafanya miracle baby ambayo ina contradict the medic.
Never. Okay.
But my beloved wife, who is now my ex-wife, if I say that because I know you'll be heading on that, I've learned psychologically that is what you will interested to know.
Okay. Okay.
She had some other complication with what she told us that there were babies, miracle, whatever it is.
Ndio.
That has nothing to do with me. The vision is mine, and I'm the one who carried the calling. And she also had told us that those people gave back. Definitely, it's not on my side.
Okay.
But I can say that publicity became so huge, imekuwa kubwa na haikukuwa ni makosa, maanake watu wananijua sasa. Kila publicity ni nzuri, so wewe unajua sasa mimi Deya kwa hiyo publicity hiyo, lakini hatuna miracle baby ambayo mimi naweza kusema ya kwamba inahusika na mimi ambayo is contradict the medical. Mimi in person as Gilbert Deya.
Okay. Okay. Oh, okay. So umeshawahi ombea wanawake tofauti na wakapata watoto?
Maombi nilianza nikiwa mwaka 10 Nikiwa nikiombea watu kwa muujiza mbalimbali. Lakini mimi hakuna chochote amefanya muujiza nikasema wamepata muujiza. Kila mtu akiombewa yeye mwenyewe anasema kila anavyotaka.
Okay. Ni miujiza gani umeshawahi fanya katika kazi yako kwa kweli ikakufurahisha kwa sema kwamba kazi ya Mungu imefanyika?
Mingi
Moja tu ambayo kwa kweli unakumbuka mpaka wa leo.
mimi kitu imenisangaza sana, manake nimekuwa ukitazama runinga yangu, niko na TV yangu sasa hapa Kenya, naitwa DBN TV. I'm the owner of that television. You can interpret their broadcasting network or Determination Broadcasting Network. Kule Ulaya kuna watu ambao wameletwa kwangu kama wamekuwa paralyzed completely, wanatembea na mkwajo mbili, wawezi kutembea peke yao, na madaktari walikuwa wamesha give up. Na tena hiyo niliona ya kwamba Mungu alifanya miujiza wakapona. Na muujiza kubwa ambayo inanishangaza ilifanyika Kisumu Town, kwa Russian Hospital, kwa Kisumu Hospital, wagonjwa ambao walilashwa katika matuti katika hospitali ya Kisumu wamekaa mwaka 8 kama hawajatoka kwa kitanda. Na wote nilipoenda huko niliitwa na daktari, madaktari niende nikawaombee. Nilishangaa maana yake wao walitembea wakamuka wakaanza kutembea.
Okay.
Na kama huwezi kujua hizo, uende kwa YouTube, type Gilbert Deya in Kisumu.
Okay.
That is a miracle that blew my mind because doctors confirm they discharge people after me attending the hospital.
Okay. Okay. Niko na maswali mawili after what you've said, eh?
Endelea.
Wajua siku hizi tuseme ukweli ni kwamba kumeweza kuwa na vituko vingi sana. Pastors wengi waki stage manage ya miujiza.
Yeah.
Usha
Mimi hakuna stage manager yangu, na watu wakitaka kuona sasa kweli Gilbert Deya na ukweli, wafungue runinga kwa Pang DBN TV.
Okay.
Miujiza ambayo Mungu anafanya na mimi tunafuata mpaka mwaka kadhaa, tunafuata mpaka mwaka 10, tunapata mpaka hatutangazi mkutano muujiza za hiyo. Ikipona madaktari wanathibitisha, alafu tunatangaza, tunakuja kutangaza.
Okay.
Na kama wengine wana the stage made, I can't speak about that.
Okay.
Nitaongea yangu.
Okay.
Manake hakuna haja kuongea kwa neno wa ubiri ingine, manake hujui bila wametumwa.
Okay. Niko naye Pastor Deya ndani ya studio. We know God frowns at divorce. Hilo ndio swala ambalo tutakuwa tunarudi nalo hewani, atueleze inakuwaje kwamba alitengana na mke wake kama yeye mhubiri.
Yeah. Nilijua
Tutakaporudi hewani
hiyo, nitakueleza jinsi divorce matter iko.
tutakuja utuelezee zaidi na ilikuwaje jamani.
Nitasema
Okay, saa 7:13, hii ni Radio Jambo. Niko naye Pastor Deya, tunaendelea na mazungumzo katika Ilikuaje.
yes, we are back.
Na yes, na hapo awali kabla mapumziko ulisema kwamba wewe na mke wako mmetengana. Biblia inasema kwamba God frowns at divorce. Inakuwaje?
Hatujatengana, tumedivorce. Kutengana means mmewachana, mtakurudiana tena. I think that is Swahili, but I know me and my wife, we have divorced.
Okay. Mumeachana. Okay.
Tumedivorce.
Why, man of God?
Na mke wangu ndiye amedivorce mimi, na I'm accepting her decision and I have no problem.
Kwa nini alikudivorce?
Let me explain this kinaganaga, wananchi wote wajue ya kwamba Gilbert Deya is a divorcee now. Sina mke na nitaoa tena. Mke wangu nilipokuwa Uingereza, kwa sababu yeye alikuwa hapa Kenya, na nilipokuwa Uingereza, mimi kule Uingereza, manake nilikaa mwaka 15, nilichukua mwanamke kule. Sio ya kwamba nilikuwa na cheat my wife the way it was said in Standard.
Ulichukua mwanamke kama bado uko pamoja na mke wako ama mlikuwa mshaachana?
Nilichukua mwanamke, tulikuwa tumewachana ki immigration kwa sababu alikuwa Kenya hapa na mimi nilikuwa Ulaya. Nimeishi Ulaya mwaka 15 bila kukuwa na yeye.
Ndio.
Sasa kwanza mwaka ya kwanza ya tano nilijaribu, lakini niona siwezi kukaa nikuwa na lust ya mwili, nikiona wanawake wanatembea, nikaamua kukuwa na mwanamke kule ambayo nikamwambia wazee wa kanisa, na hiyo mama hata alijua. Lakini nyumaye huyo mama alinitetea tabu wakati alikuwa amesema ya kwamba nikirudi Kenya mpaka nimuoe, lakini tukakosana, akaniwekea kesi ya rape, akalai kwangu ya kwamba nimemrape. Hiyo ni idadi ya Uingereza.
Mwanamke ambaye ulikuwa naye Uingereza. Okay.
Na hiyo ilikuwa ni shida kubwa sana, manake mambo yote uongo alisema kwangu, lakini nilifanya kesi nikashinda yeye. Nyumaye nikabaki kule Uingereza, nikaongea na mama na akanipa, nikachukua mwanamke mwingine kwa kibali chake.
Okay.
Na hiyo pia nilipokuja hapa Kenya, manake nilirudishwa kuanza charges ya child stealing, not child trafficking.
Okay.
Na hizo watoto yenyewe yeye mwenyewe yeye alikuwa ameshasinda kesi yao. Nilipokuwa Kamiti, wakati nimetoka, huyo mama alitoweka kwangu, au kwa nataka nikae naye kitanda. Na tena mambo ya ajabu ya kwamba yeye alikataa kupima DNA test. Sasa mimi kwa maana kimekuwa kwa Kamiti mwaka mmoja, natumaini kukuwa na mke, unafikiri nitafanya nini? Sasa ni mimi niliamua kuchukua mwanamke mwingine hapa Kenya.
Kwa hivyo ni wake watatu so far umeweza kuoa.
Bwana, si ni kweli?
Okay.
Sasa ni muhimu kuchunga mwili yako, ni muhimu kutokuwa na tamaa, ni muhimu kufanya kitu hadharani.
Pastor Deya.
Hapa Kenya wanawake ni kama njugu, hata serikali sasa wameamua hata kama unaweza kuoa 50 ni sawa. Na mimi si msalati. Tangu nioa mke yangu sijakuwa na mke mwingine maisha yangu yote, isipokuwa mambo ya immigration alitutenga. Na mwanaume kama wewe uanze kufanya relationship na mwanamke, kuna likely upate prostate cancer.
Okay.
Hiyo ni medical na hiyo ni truth. Wanawake pia wasipokuwa na hiyo nini, hiyo mapenzi, wanakuwa na nyuso mbaya, hasira. Pia wakikosa kupata hiyo mambo ya sex, wanakuwa na shida ya matiti.
Oh.
Yeah, matiti inawauma. Kuna kidonda ya matiti.
You should have been a doctor, not a pastor.
We read this in the science in the Google. So wanawake kama kuna wanawake wanaume wanakuwa na nyuso mbaya, hata wewe unajua kama hujakaa na mwanaume unasikiaje?
Okay.
Unakuwa na hasira. Sasa hii ni kiumbe Mungu aliumba watu wakae namna hiyo. Ni raha kukaa kwa kitanda na mwanamke na mwanaume. Hii si kitu ambaye inaweza kusema ya kwamba tunasema tutafanya makosa.
So far umekuwa na wake wangapi? Huyu watatu ndio uko naye?
Mimi sina hawa sikukuwa nao tena. Wakati ameniacha sasa nitakuja kuoa.
Okay. So saizi
Wale niliwacha America, niliwacha Ingereza.
okay. Okay. So saizi uko na mwanamke ama bado unatafuta mke?
Sasa mimi nimesha engage someone which is, siwezi kusema uongo, nime engage.
Okay. Haupotezi muda.
Huh?
Haupotezi muda.
Sasa sitaki kuwa msalati.
Okay, ndio.
Nataka nikae msalati alafu mwanamke kitembea naangalia matako yao.
Ay my God, Jesus Christ. Matamshi yako tafadhali.
Wanaume macho yao inawatesa, hata kama umeokoka, macho haokoki.
Okay.
Macho unakoka? Hakuna.
Lakini kama mtu wa dini kuna jinsi ambavyo unaweza kujizuia.
Hiyo ni kujitanganya. Watu wanajitanganya. Ndio wanaume wanajitanganya wakiwa mbele ya kanisa ni watu wa maana, lakini wakiwa hapo nje wengine wanafanya kitindo ambayo sio ya ukweli.
Okay.
Ni mzuri kuwa hakika bila uko ndani kikoa kwako ujidhihirishe wewe vile ulivyo.
Okay.
Sitaki kufanya dhambi na sitaki kufanya vitu kisiri.
Okay.
Ukifanya vitu kisiri, mtu ambaye anacheat mwanamume na mwanamke wanafichiana. Na mimi sijifichi, hata mimi sitaki kuficha. Mimi ni Gilbert Deya, the same same one. Sitaki kutembea na wanawake nje, na mimi sitaki wanawake waniangalie macho.
Okay.
Lakini kama huyu amesha divorce, mimi hakuna makosa, siwezi kaa single mpaka nioe.
Okay. So right now unasema umeengage mwanamke fulani wa hapa Kenya?
Yeah, I'm just going to pay dowry, then I will invite to the wedding because yeah, sitaki kuambia jina yake, I have to protect her.
Ni nani huyu? Okay.
She's so beautiful like you.
Oh, okay.
The gospel, you must be real.
Pastor Deya. Okay.
Hii gospel ya fake, that's why they call me controversial. And I'm not depending on anybody's ruling or establishment or religion. Mimi naamini mimi ni mtu wa Mungu na mpaka nifanye kitu kwa haki.
Mlipatana wapi na mpenzi wako ambaye unataka kufunga naye harusi?
Hii mpenzi wangu tulikutana hapa Nairobi. Yeah.
Kanisani?
Ya kanisa yangu.
Kwa kanisa lako, eh? Okay. Ni mtu ashawahi olewa ama ni hajawahi olewa?
Hajaolewa, ni kamsichana kadogo tu.
Miaka ngapi?
27.
27. Wow. So what's the age gap?
Very big one.
Which is
About 50.
50.
Wow.
Age gap is 50.
Okay.
And that is in the line of my liking.
Okay.
Manake sasa mimi ni mzee, nikiwa mzee tutakuwa wazee wa wote, then tutapika chakula.
Okay. So unatafuta mtu ambaye atakupikia chakula na atakutunza.
Sikutafuti, nimeshapata.
Okay.
Kisi kutafuta nula umepata. Nimeshaona wasasi. Sitafuti na sitaki mwanamke aingie, manake nimepata moja.
Okay.
Na yule nilipokuwa naye nilikuwa na kwake, sikuwa na mwanamke ingine. Mimi na sitaki kutanganya mwanamke na sitaki kufanya sex out of marriage.
Okay.
It's not good for godliness.
Okay.
And I cannot tie myself in where my body cannot handle it.
Okay.
People are created with body. Kama body yako inakusumbua, Apostle Paul anasema uoe. Na kama mwanamke amesha kudivorce, ukae namna hiyo, manake amesema divorce.
Okay.
Na huyo mwanamke wangu pia alipata mtoto nikiwa nje. Sasa hiyo hata kama anani accuse, hata yeye alipata mtoto nikiwa nje. Na sikulaumu yeye kwa hiyo, manake sikuwa nchini yangu hapa. Kwa hivyo kuna vingine lawama unaona ya kwamba siwezi kulaumu mwanamke ya kwamba oh, ulipata mtoto nikiwa nje, manake mimi sikukuwepo hapa Kenya.
She cheated on you.
She did not cheat. I don't think that's a good language to say. I was not in the country, and over 5 years, she's a female, she's a human being. This matter of cheating each other is not making sense. The person cheating, you're on bed today and you are leaving the bed tomorrow, you go to someone's bed. But people who are divided for more than 15 years or 5 years, logically, creation and also physically, I can't blame her.
Yeah.
And
Mlipata watoto wangapi na mke wako kwanza?
tuko na watoto wa saba na wote wote hakuna mtu kuna ID ya Kenya, wako Uingereza na wamesoma na degree na wametajirika, ni watu ambayo Mungu wangu amewabariki.
Okay. Umesema wote, hakuna mtu ana kitambulisho cha Kenya.
Nilienda nao kule na wakaoa kule na wakakuwa na degree na wakakuwa wako na British passport na Kenya passport.
Okay. Okay.
Niko peke yangu sasa na mke wangu sasa kwa wakati huu sisi tuko tu, hakuna watoto sasa. Watoto tuko nao ni ile ilikuwa imesemekana iko na kesi, lakini hiyo sasa ni mambo ingine, ni story, hatuwezi kusema na iko kotini. Wacha tungoje mambo ya kwetu sema hapa.
Niko naye Pastor Deya, I tell you.
This is the original. You can watch DBN television on Pang if you want to know Deya in reality.
Hey,
Yeah, this is original Deya, mhubiri ambayo ni controversial.
una swali kwake?
Self style.
I tell you.
Wacha walete maswali tawajibu.
22 22494 nambari yangu ya SMS.
Lete majibu, Deya iko hapa ndugu wangu.
Pastor Deya, hapo awali unasema kwamba kuna msichana mdogo miaka 27, mmeachana kwa miaka 50. Your youngest child ana umri gani?
Kuna maswali zingine haina haja sasa. Kama my youngest child iko to do with radio here, hata fly nikisema mwaka yake.
Wajua nikisema hivyo ni kwamba
Lakini nikisema mwaka yake nasikia sitakasirika. Sasa hiyo question is not applicable.
okay. Okay. Okay.
Hiyo imekataliwa kujibiwa na Bishop Deya.
Okay.
Uliza swali ingine tuendelee.
Okay. Wajua
Lazima ni protect the privacy and the age of my own daughters.
of your children, eh?
It will be so because it's a very, yeah, and I don't want her to hear my age on the radio.
Oh, your youngest is a girl.
It won't be good for her.
Okay.
Yeah.
Okay. Why protect your child and not protect your wife's age?
My wife's age, I did not tell you here. Did I tell you her age?
Yes, 27. 27 years old.
Oh, the new one which I'm going to have. And she's entered to the club of the marriage of people like me. So why if I say that, people should not laugh at me on the corner of the road.
Okay. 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 Now that kuna hii age gap kubwa sana na tunajua kwamba inaweza kuleta migogoro. So far ni kitu gani ambacho wewe na mpenzi wako mnapigania zaidi considering the age gap?
Hakuna kitu tunapigania.
Mm.
Nafikiri wanaume hata kuangalia katika Bible, Daudi akiwa alikuwa amekuwa mzee na amegonjeka, walitafutia mwanamke msichana mdogo.
Mm.
Mtu ambaye ni age kama mimi, nafikiri nataka watu ambaye wanakuwa kama watumishi.
Mm.
Mwanamke mdogo si mbaya, hata si mzuri, lakini nafikiri kama mtu imekuwa mzee, nataka kuwe na mtu ambaye anakusaidia.
Mm.
Hiyo ni jambo la
As a pastor, what's your take on sponsor relationship?
The sponsor, I don't know that, but I heard there are women or girls that stay with old people as a sponsor. But this one is not.
Maoni yako ni yapi kuhusiana na uhusiano kama huu wa sponsor relationship?
Eh? Sponsor ni mwanamke ambayo ni mjanja ambayo anatumia wazee. Nimesikia hivyo linafanyika, lakini hii sio hivyo.
Nimeuliza tu maoni yako ni yapi kuhusiana na uhusiano kama huo kama pastor.
Ya kusponsor. Hiyo lugha hii nimepata hapa Kenya na sijui inamaanisha vipi. Kama kuna wasichana ambao wanatumia wazee kwa sponsor yao, hawa ni wasarati, sio mzuri hivyo. Hiyo ni kinyume ya Biblia.
Okay. Maisha yako kabla hujaanza kuhubiri ilikuwa vipi? Ulikuwa unaishi wapi? Umekuzwa vipi?
Nilianza neno la Mungu nikiwa chini ya mwaka 10. 1967 nimeokoka, na hiyo ni Mungu Yesu alinikujia hapo jijini kwetu nyumbani, na kuanzia wakati huyo nikaanza kutumikiwa na Mungu, nikisongea na lugha, nikifanya miujiza mpaka leo. Nimeoa nikiwa nimekuwa nimeokoka. Wokovu yangu si kutoka kwa dini yoyote hapa Kenya au Uingereza. Sikukuwa nimeordeniwa au nimethibitiwa kazi, thibitisiwa kazi na mtu. Mimi ni mtume ambayo Yesu ndiye alinifikia, na hiyo injili yangu imefika mpaka Uingereza na hata Kenya imepatikana, watu wamejua mimi. Na hivyo kazi yangu ya Mungu, mimi ni mtumwa, Mungu ni mtumwa kama mwanafunzi wa Yesu, na mimi hiyo ndio kazi naamini. Na kuamini yangu hiyo, naamini wokovu si ya umasikini. Niliishi Kibera tangu maisha yangu yote, watoto hawa wameshaliwa Kibera. Na imani yangu ambayo nimeamini ya kwamba wokovu sio maskini. Hao watoto wako Uingereza, wamesoma, wamepata kazi na sio maskini vile nilivyokuwa.
Okay.
Sasa Mungu yangu anatoa watu kwa umaskini, inaunda maisha ya watu. Badala ya kuingia mambo kidogo kidogo kwa mambo ya kwa ukitaka kuona DBN TV on Pang, I'm teaching vile watu wanaweza kutajirika wakiokoka.
Okay.
Kuokoka bila utajiri ni laana.
Unajua tuseme kweli ni kwamba siku hizi makanisa nyingi tu mahubiri yao mengi imekuwa ni gospel of prosperity.
Watu kila wanavyohubiri hatuwezi kuhusiana nayo hapa, manake ni hao. Kitu mimi nachukia kulipisha watu kuja kukuona, kulipisha watu kuja kanisa, hiyo ni dhambi.
Okay. Mi niulize tu kama ungenipatia nafasi nimalizie swali langu kwamba kanisa nyingi inahubiri gospel of prosperity. What happened to the word?
It depends. If they preach gospel of prosperity, those pastors, but they are not using people's money to make themselves rich, that is evil. I don't take money from people, and I believe for my handwork, God blessed me, and I preach prosperity more than anyone else. But I teach people what God is all about. Nafundisha watu jinsi wanaweza kutajirika, because umaskini ni mindset. Hakuna mtu ameshaliwa na umaskini. Na jinsi watu wanategemea elimu, education, alafu wanakuwa slaves kwa kazi yao pia, alafu wanangojea pension, hiyo si kinyume ya imani yangu. Lakini kitu mimi najua ya kwamba watu wakihubiri utajiri, usihubiri utajiri na unatumia hiyo pesa ya watu, alafu ununua magari, unanunua nyumba, unafanya sema, oh, umetajirika. Hawa mapasta wana dhambi. Natakana ufundishe watu utajiri na usichukue pesa kwa hawa ili utajirike naye. Mimi utajiri yangu nilianza hapa Kenya, nimeshona viatu, nimefungua hoteli hapa, mimi nilianza matatu Vika Solution, mimi ndio nilianza. Hakuna kazi sijafanya, na hiyo kazi yangu zingine ilinitajirisha nikiwa sijaenda hata Ulaya. Na mimi sijatajirika kwa sababu mimi nachukua sadaka ya waumini, hapana. Hata nikiwa Uingereza sikuwa natumia sadaka ya watu nitajirika nazo. Kwa hiyo ni makosa kuhubiri utajiri alafu natumia pesa ya hao wanakupatia utajiri, unatajirika naye. Biblia inaruhusu pastor achukue 10% of income, sio more than that.
Tithe.
That's for him, and he also has to pay tithe.
Hii ni Radio Jambo, bustani la Massawe Japanni. Ikiwa imesalia dakika 9 timu saa 8 mchana, niko naye Pastor Deya. Mary, ukiwa South B unasema nini? Naona ujumbe wako unasema Massawe nakusikia, wow, that Pastor Deya, nimecheka yangu yote. I love the show. Thank you very much Mary ukiwa South B.
Oh, asante sana Mary, niko hapa bado.
Very funny man. Pastor Deya is a very funny man, by the way.
Not funny, ni mhubiri.
Uko na a very good sense of humor. Hapo awali, Pastor Deya, ni kwamba uliweza kufungwa jela. Okay. Maisha ilikuwa vipi in the cells?
Wewe utastakiwa kufungwa jela.
Yaani ulikuwa uko ndani for 9 months.
Oh, remanded.
Okay.
Kuna kufungwa manake unatia wale wako jela, manake wamekuwa kwa jela wamefungwa ni wakatili, ni criminal.
Na okay.
Mimi nilikuwa remanded, niliwekwa pale mwezi 9 hapa Kenya na mwezi 3 Uingereza.
Miezi 9 kama sijakosea.
Sasa nimeonja maisha ya jela mwaka moja.
Maisha iko vipi?
Na hiyo si regret, manake nilipata experience kukua jela tu, na nimeona ya kwamba kule jela pia kuna mafunzo mtu anajipatia.
Okay.
Nilikaa jela Kamiti mwezi 9, lakini kitu nilishangaza ya kwamba nilipoingia kwa hiyo jela nilipewa bucket kukunia ndani yake. Jameni, saa 2 asubuhi nilihara. Machakula ya wasungu kule unajua ni tofauti na hapa marago ya jela hapa. So kulikuwa graffiti backfire in my belly, mashine ilikuwa imepasuka. Wacha nipuu niende choo saa 2. Nikae na choo yangu kwa hii sele yangu mpaka asubuhi. Niliota ndoto ya maisha ya kifo, nikaona ni mbaya sana. Kachukua hiyo mafi nikapeleka kotini Milimani. Alafu jaji nikamwambia siwezi kuwa kwa hii namna, kwa cell kama hii. Na hizo ndio sababu nilikuwa napigania Kenya nisirudishwe, maanake wakati ya rumandi nitakuwa na kwa jela ambayo sio nzuri. Nashukuru Mungu aliniwezesha kwa hiyo block nilijenga machoo.
Okay.
Nikawacha bila sikuwa nimepata.
Okay.
Sasa mtu akienda kwa hiyo jela iko choo na maji ndani yake na maji moto.
Yaani uliboresha baada ya kutoka, eh?
Niliona ya kwamba manake wakati nilikuwa pale sitaki kunia kwa ndoo, nilifanya machoo. Naomba kama serikali wanaweza kuangalia hii, manake ni aibu sana kwa binadamu, hata kama wako kwa remand, kama bado
Kuna tofauti ya wakati ambapo ulikuwa Uingereza na hapa Kenya?
kubwa sana. Hakuna jela Uingereza, hakuna choo ndani ya sel.
Okay.
Na hii ndio mimi nataka kuomba Ruto na Uhuru Kenyatta, manake nafikiri hata wakati kule Industrial area wakati bado alikuwa pale alitumia bucket kukunya. Kuna ukumbuka unakunya kwa bucket unakwenda kumwaga asubuhi. Ni mbaya sana. Ni unhealthy and is not good for human right. But it's good for me to experience that because even the apostles in the Bible, they go through the prison.
Okay.
That was a remand. And this was not because...
Shtaka liko ni lipi?
Huh?
Shtaka lako.
Shtaka langu nilishtakiwa ya kwamba nimeiba watoto 5. Na mama pia alikuwa ameshtakiwa hivyo.
Okay.
Na hiyo kesi ya hiyo watoto 5 ndio nililetwa Kenya nijibu maswali, nijibu hiyo kesi. Tarehe 4 mwezi wa 2011, huyo mama mke wangu hiyo ambayo ni ex-wife, yeye alipatikana hana hatia kuiba watoto. Sasa yeye aliwachiliwa. Sasa lakini serikali ya Kenya alisema paka nikuje mwenyewe ni appear before my judges, which is correct, which I appear anyway. And that's why I was brought in here. And many media people are saying child trafficking. Hii watu wajui maana ya child trafficking. Child trafficking unaiba, unatoka watoto una cross to border. That's why traffic, unapita border kwa ingine. Lakini hiyo watoto ambayo nilistakiwa naye, mimi si mama, na mama huyo alitetea mtoto wake, au sio kama watoto wake sijui, lakini koti ya Kenya walimwacha.
Okay. Safi. Mawazo yako ni yapi kuhusiana na matamshi ambayo yaliweza kutolewa, sijui kama umeweza kuona katika mitandao ya Pastor Ng'ang'a?
Pastor Ng'ang'a ni mtu ya Mungu, na hata kama wajui yeye, huyo ni mtoto wangu ya kiroho. Chochote anaofanya sio mkono mtoto wangu.
Amepita kwa mikono yako.
Mimi nilikuwa nili brought her yeye bila alivyo, na nikapeleka yeye, nikalipia KBC television 240,000 by then.
Okay.
Nikachukua nikapeleka Nigeria, au kwa najua hata Kisungu, nikapeleka yeye Uingereza. Na Pastor Ng'ang'a ana kosa kabisa, wanamchokosa wengine, wanamuingilia mambo ya mke wake. Mimi nasema Pastor Ng'ang'a hana hatia kabisa, na yeye ni mtumishi wangu
Wajua, imeweza kuzua hisia tofauti kwa sababu yeye ni anaaminika kwamba ni mtu wa Mungu, na kuna matamshi ya mtu wa Mungu ambayo Hatakiwi kusema.
sana. Hiyo ni kikwenu.
Okay.
Mungu ya Gilbert Deya, Mungu ya Ng'ang'a ni Mungu ya Elijah. Sasa mtu akuja kuingilia sisi, hatuwezi kusema tumeokoka, praise the Lord. Hiyo ni ujinga. Ukikuja kunifunja meno ndafunja wewe kwanza. Mungu atapata mimi ngumu, ni nguvu nifunje wewe. Hii mambo ya iliintroduce wa Kristo watu wakwe tu na kawanyaga na nini hiyo.
But you go abusing people at the altar.
I don't think Ng'ang'a is not abusing people. Akisema takataka hiyo si makosa. Manake hawa yeye amewabrought hawa katika dini yake. Hiyo ni dini ya Ng'ang'a. Sasa hiyo ni neno, ni dini yake. Sasa ukiwa kwa dini yake, amri ya dini yake ni yake. Ukitaka kama hutaki, uende ukae kwa dini yako. Ng'ang'a ako swari kabisa na Gilbert Deya ni baba yake na msupport kabisa 24%, 10,000%.
Okay.
He's a man of God. No one in Kenya like Ng'ang'a. He casts demons out of people. He the sick. They don't see that. They are attacking him and then they are brainwashing others that is bad. Ng'ang'a is not bad.
Radio Jambo, nazungumza na nani?
Gilbert Deya.
Haraka upesi, tuna dakika kama 2. Ochi, swali lako ni lipi? Yes.
Akisikia for example mtoto wake wa miaka 27 ameoleka kwa mwanaume wa miaka 90, atasikiaje? Swali ya pili.
Wacha nijibu hiyo. Sitasikia ni mbaya, manake hiyo ni choice ya huyo msijana wangu.
Asante. Swali ya pili, uko na hakika utaona ufalme wa mbinguni? Juu hata naona Uhuru hakuoni.
Mimi nitaenda mbinguni bila kupingwa kuliko wewe, kwa sababu wewe unafanya vitu kisiri na mimi nasema vitu open. Hiyo mbinguni unavyosema hata ujui uleke yake ni nini. Ukofu yangu na kasi Mungu amenipatia najijua mwenyewe, na mimi sijui wewe. Wewe sasa tuseme wewe ni mtu ambaye atakana nikuje nikusaidie aende kwa Ng'ang'a utolee mapepo.
Apora, Apora ukiwa Kayole.
Iko shida Masawe.
Swali lako?
Kulingana na Biblia, Bishop Deya ni mzinifu na mke wake pia ni mzinifu, na mwenye kuanzisha huu uzinifu ni Deya mwenyewe. Ilikuwaje akaenda ng'ambo akaacha mke wake hapa Kenya, na Biblia inasema kwamba mwanaume ambatane na mke wake?
Wacha
Kama aliorganize, ngoja nimalize Deya bwana, acha kunikata. Kama aliorganize watoto wake wakaenda ng'ambo, mbona hakuweza kuorganize mke wake pia aende ng'ambo akae kule na yeye?
Okay.
Manake huku wacha nikujibu ndugu wangu. Wacha tuongee kwa taratibu na kwa maana, manake wewe unaonekana uko na kichwa ya maana. Sikiza ndugu wangu. Hii mambo ya kutenganisha mimi na mama hatukukuwa ni kupenda kwetu. Ujue ya kwamba mama alipo mambo hii ya Miracle Baby ilikuja, yeye alikuwa hapa Kenya, mimi nilikuwa Uingereza. Nimepigania No, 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 no.
Alikuja kutafuta Miracle Babies. Okay.
Tunaishi Kenya, sisi ni wa Kenya. Mama ni wa Kenya. Lakini wakati hii mambo ilitokea, yeye alikuwa hapa, mimi nilikuwa ng'ambo. Alishikwa kwa sababu akawekwa, alikuwa na kesi.
Okay.
Sasa singeweza kukuja hapa Kenya, manake sikujua nataka nisikwe nipeleke kwa pale nitakutumia bucket na choo. Sasa hiyo haikukuwa ni mimi au ni yeye ameamua. Sasa ukisema hiyo na kuelesha, mimi nimeishi Uingereza mwaka 15. Na mara 15 mwanaume kukaa bila mwanamke atakuja kutumaini wanawake alafu anafanya dhambi nyingi. Kwa hivyo mbinguni nitaenda ndugu wangu, na umeelewa hiyo?
Radio Jambo, nazungumza na nani? Oh, samahani, simu imekatika. Radio Jambo. Radio Jambo, nazungumza na nani? Pauline. Paul.
Yes, habari ya Masawe.
Mzuri kabisa, swali lako?
Salamia mgeni wetu. Wacha mimi ndio hiyo habari ya mgeni.
Unasalamiwa? Ni salama. Mimi hapa Gilbert Deya, mgeni wa Jambo Radio Today leo, na uko na swali uniambie nitajibu.
Nikuulize mgeni, unajua sisi wote ni wanadamu na sisi hatuna kiwango ambao tunaweza kupima usinifu na dhambi za mwanadamu. Sisi wote tuseme sisi ni watenda dhambi.
Swali lako tafadhali.
Na naomba niseme hivi, niulize Pastor,
Uliza mimi.
tunapoingia katika hii ndoa ingine, unaingia na matumaini gani? Ama utailinda aje? Ukiweza pata chance ingine ya kwenda ng'ambo, unaweza safiri na mke wako ama utamwacha Kenya tena?
Utajibiwa in a very short while. Ian ukiwa Dagoretti, wasemaje?
Masawe.
Mambo vipi?
Poa sana. Mimi namsalimu Pastor Deya.
Okay, asante sana kwa salamu eh.
Namwambia hiyo huduma yake iko sawa na mimi namsupport kwa everything because mambo ya ndoa nimeona anajua kuelimisha.
Okay. Jibu swali la Paul.
Ya sasa yule mama ambayo niko yule ambayo tumewachana ameniacha, hakuna siku moja nilimwacha hapa Kenya.
Malengo yako kwa ndoa yako mpya.
Nilitembesha yeye kila mahali, na huyu nikiwa nimemwoa, popote nitakanyaga nitaenda, nitakuwa na yeye ili nisiwe na tamaa na wanawake wengine.
Okay. Hey, Pastor Deya, Pastor Deya.
Kutembea tembea na bila mwanaume mwanamke, wengine wanasema yeye hao hawezi kuoa, ni dhambi hiyo.
Kuna mambo mengi yameweza kusemwa kukuhusu zaidi. Ni kitu gani kishawahi semwa kwa kweli kikakushtua we mwenyewe?
Hakuna kitu chochote mtu atasema hii ulimwengu hii ya dhambi itakuja kunikasirisha.
Yeah.
Hata wakisema mbaya ni mzuri, manake walisema mbaya kwa Yesu. Hata wakisema mzuri, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Okay.
Sitarajii kila mtu aseme mimi ni mzuri. Wengi wanasema mimi ni mbaya, manake hawajui neno au hawajui maono wangu.
Okay. Harusi ni lini, Pastor Deya?
Harusi nitakutangazia hapa kwa Jambo Radio, nitakuwa kubwa sana, nitafanya Intercontinental Hotel.
Huu mwaka ama mwaka ujao?
Tumeshafanya ile traditional kuona wazazi nini whatever. Sasa tunangoja.
Umekubaliwa na wazee?
Oh my dear, nichinjua mbuzi, kuku nini nikakula.
Okay. Okay. Okay.
Lakini na kuahidi watu wote wanaona wanasikia mimi, Deya anakuwa na mke mmoja maisha yake yote. Huyu ndio nitaoa, nitakuwa naye.
Okay.
Yeah. Asipokuwa if death do us apart. Lakini saa nyingine wanawake pengine wengine wataki wa mambo mwanaume akisema. Mwanamke wake alikuwa anasema mimi ni na mtusi na si mtusi. No, mimi si tusi. Saa nyingine tukisema kitu wanawake unajua wanataka kufiswa kuiswa kubembeleshwa kusema, "Ah, sweetie darling, I love you." I don't have that.
Okay. Oh, in short, you're saying you're not, you don't do sweet nothings.
Mke wake those sweetie sweetie I love you are fake. Ukipenda mwanamke unamsaidia, hii mama nimenunua hii magari na manyumba na kila kitu. Nunulia mwanamke gari, utununulie mashamba kama huyu huyu ana divorce, mashamba yote mali yangu niliandika kwa jina yake.
Wacha kumpatia maneno.
Hata ingine hakuna kwa jina yangu.
Okay.
Hata nyumba ya wote ya Livingstone iko kwa jina yake.
Okay.
Kwa hivyo yeye sikufanya maskini, hiyo ni upendo. Sio upendo ya mdomo. Nunulia mwanamke nyumba na gari.
Kwa ufupi unasema mwanamume afanye mapenzi yake kwa vitendo.
Kwa vitendo, sio kwa mdomo.
Hey, Pastor Deya.
Wengine wanafanya kiss kiss, lakini kule mali yao wanaweka kwa jina. Nikisema kweli, mali huo yote niliyo nimejenga nimeweka kwa jina hiyo mama. Hata sasa akibaki nayo sina shida, manake yeye ni mama ya watoto.
Okay.
Na mimi sitakuwa adui yake maisha yangu yote. Ajue ya kwamba mimi tulianza na yeye na nitakuwa ninampenda hata kama silale kwa chesi yake.
Okay. Thank you very much for coming.
Asante sana.
Nashukuru sana kwa kuja kwa muda wako.
Mungu abariki, muone BBN on Pan Television.
Okay.